Reason to smile. Residents of Mikindani benefited with over 15,000 liters of free fresh water in a launch of water project under Linshosa Foundation.
5,000 inaenda kwa single mother, 5,000 inaenda kwa wajane, 5,000 inachotwa na community. Kwa sababu gani nimefanya hii jambo siku ya leo? Ni ile challenge yenye tuko nao hii area, hasa ni mambo ya maji. Hakuna maji Mikindani, na wamama bila maji maisha haiwezi endelea vizuri.
The 15,000 liters of water were donated by Simon Krebs and Christina from Germany with an aim of putting a smile on the face of the community.
Hello, I'm Christina from the non-profit organization Wenn das der Elvis wüsste e.V. from Germany.
And I'm Simon, and we'd like to send some warm greetings to Mikindani in Mombasa. We are feeling blessed that we were able to provide some fresh water, that you guys have a donation of water, which is delivered by our organization. Thank you so much, and dearest greetings. See you again.
Bye.
God bless.
On the other hand, the water storage tank were donated by Mombasa Senator Faki Mwinyihaji with an aim of empowering women and solve water problems together with creation of employment in the community.
Kwa majina mimi naitwa Bahija Mwinyifaki, mimi ni mwakilishi kutoka ofisi ya Senator. Leo hii tuko hapa kuzindua rasmi tangi la kina mama Mikindani Widow CBO. Tanki hili walikabidhiwa rasmi na ofisi ya Senator. Kina mama hawa walileta proposal ofisini kwetu, Senator akazipitia na akaona ni haki kuwasaidia.
Majority of the beneficiaries of the water project are single mothers and the widows. In the event, their faces were full of smiles as a sign of a new hope.
Tulikuwa tunakosa maji, mradi umetuletea maji. Tulikuwa tunafuata maji kwa muda mrefu, kwenda mahali parefu sana kutafuta maji, kilomita nyingi kutafuta maji. Na masaa haya tumesikia vizuri, na tutaoga, tutakunwa, tutavaa na tutafua na tutameremeta.
Hivi leo tumefanya miradi mengi sana zenye zimesaidia hii group na tunafurahia. Kama hii ya leo ni maji. Tuko na maji hapa tumeletewa, tunashukuru sana. Mikindani hatujakuwa na maji muda mrefu, tunateseka, maji inanunuliwa bei ghali, unauziwa ya chumvi huwezi pikia. Wamama wengi hawana namna ya kununua hata hiyo maji. But leo hii tumepata mradi, tunashukuru sana na tutaendelea. Wajane walipata tangi yao ya kuuza maji, lakini single parents hawajapata hiyo tangi. Tunaomba kama tunaweza pata pia hiyo tangi ili tuuze maji na sisi wote tutafaulu.
Osodo kama jirani hapa mtaa wa Amani Primary tumefurahi sana. Tulikuwa tuna shida ya maji sana sana, tunapata maji ya chumvi, lakini leo tumepata maji safi, tunafurahi sana.
An event attended by the deputy manager in the office of MP Badi Twalib, an emphasis was kept on the importance of instilling the knowledge of the rule of law to the single mothers and widows. According to lawyer Kunga Kennedy, that will enable the women to fight for their rights.
Kwa majina naitwa Hamza Kombo. Mimi ni naibu manager katika ofisi ya Mheshimiwa Badi Twalib, mbunge wa Jomvu. Leo tuna furaha riboribo kuweza kujumuika na wanachama wa Mikindani Widows CBO na Mikindani Single Mother CBO katika sherehe yao leo ya kuzindua mradi wao wa maji ambapo ulifadhiliwa na seneta wetu Mohamed Faki Mwinyihaji. Huu mradi ni mzuri kwa sababu utafanya wanawake wajimudu kiuchumi. Ya pili pia utasaidia mambo ya sanitation, kuhakikisha kuwa waweze kupata maji masafi ya kunywa na kufanya shughuli shughuli za nyumbani.
Kwa majina naitwa Kunga Kennedy, mi ni wakili. Hii shughuli ni ya empowerment, women empowerment. Na Madam Lynn amekuwa akinialika kushirikiana na mama single mothers wa Mikindani kwa sababu tuligundua ya kwamba kuna mengi sana wamama Labda hawajui. Kwa mfano, kuna wale mababa, mabwana wao walikufa na hawajui pale walifanya kazi, wanaweza fuatilia. So empowerment bila haki saa zingine inakuwa ni challenge kubwa. So wakikuwa empowered na kwa sekta zingine, kwa haki pia, kwa kisheria pia, ni vizuri pia wapate elimu ya kisheria kidogo ndio wajue, sababu tunajua mama mmoja tu akisimama kufuatilia haki anasimamia wamama wote.
After the launch, now the women have the ability to account for their income through their sales from the freshwater project, which now translates to a business. Reporting for Talanta Mwanza Media, my name is Andala Francis Dennis.